Mume wangu, nakuona unasoma soma Biblia. Sasa nilikuwa nimefikiria kitu kimoja kuhusu yule kijana yule Devi aliyekuja kuombewa, tuliyemwombea ile siku hapa, si unakumbuka? Aliomba twende kwenye familia yao tukapige maombi pale. Kwa mimi nilikuwa nafikiri twende leo, maana hakuna kazi ya kufanya.
Ah, ndio nilikuwa na soma soma neno hapa. Alafu Davidi, okay, sawa, nimekumbuka yule ambaye alikuwa zungumzi. Okay, sawa, kama umeona hivyo ni vizuri pia, kwa sababu sisi tumeitwa kwa ajili ya kazi hiyo. Maana hata hapa nilikuwa nasoma katika kitabu cha Isaya hiki sura ya 42 na mstari wa 6, neno la Mungu nasema, mimi Bwana Mungu nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa. Kwa hiyo utaona tumeitwa kwa ajili ya kazi kama hizi. Kwa hiyo mimi nione basi kwamba hakuna tatizo. Tutakwenda tukafanya hivyo. Kwa hiyo moja ya watu waliofungwa ni kama hao.
Basi sawa mume wangu, nimekuelewa. Sasa mi ngoja nikakuandalie maji ya kuoga.
Wewe taarifa zako ninazo, sawa? Taarifa zako ninazo, kutuma vijana kuja kuniibia mzigo wangu. Haki ya Mungu nimewanyoosha, nimekubakiza wewe kenge, sawa? Wewe ni kenge tu kama kenge wengine, unitishi. Wewe unataka unafikiri kwamba utamtishia Msukuma? Utamtishia Msukuma? Huwezi, haki ya Mungu. Utanitishiaje Msukuma wewe? Eh? Wasukuma sisi eh? Mimi nimetokea Bariadi, sawa? Nimetoka Bariadi. Hunitishi hata unifanye lolote. Wewe ni kenge tu kama kenge wengine, sawa? Na hunitishi wala nini. Usinitishie viatu vyako vya mabuti, usinitishie mawani yako ya gololi kama vile unaendesha pikipiki, sawa? Acha ujinga. Hunitishi wala unifanye nini. Wewe ni kenge tu mwanangu.
Unasemaje? Sikiliza nikwambie wewe Msukuma, usinitishi hata mara moja. Niwaga sinaga tabia ya kushtuka wala kuogopa. Alafu sikia nikwambie kitu kimoja. Najiamini. Mimi ndio Muha, waulize wenzio. Utakunichezea mimi wewe? Nitishe.
Utanifanya nini wewe?
Wewe kwani utanifanya nini bwana?
Jichanganye.
Usinitishe.
Mimi ni hatari wewe.
Mimi ndio Muha.
Mimi ni hatari.
Mimi ndio Muha.
Kwani utanifanya nini? Utanifanya nini?
Wewe utanifanya nini kwani?
Wewe ni kenge tu kama kenge wengine.
Ah, wewe usinitishe bwana.
Unampolwebe.
Watishe wengine huko bwana.
Mimi ni hatari wewe.
Hatari ya wapi?
Jichanganye.
Hatari.
Nimebakiza kukunyosha wewe kenge.
Hatari. Hatari.
Wewe kenge ndo nimebakiza kukunyosha. Wenzio nimeshawanyosha. Kenge wewe.
Kama nimechelewa hapa sikwenda kazini. Wewe Biola. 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 Hebu niletee mswaki hapo, nikiwa nafagia fagia hapa nipige mswaki nitoke mapema. Na gari ya saa 11 hapo. Ilioka nikaacha hapa.
Hebu nisikilize.
Acha kuniigizia.
Umekuaje? Sasa unicheka bila na kuuliza umekuaje?
Ni mimi ni wewe.
Aya, maskini wa mama yangu.
Yaani mbona hata usitaki unafanana kama tumbili.
Sasa umekuaje mke wangu?
Nashangaa hata mimi umekuwaje?
Mke wangu nisikilize.
Hivi ni wewe au?
Eh? Eh. Nyeusi.
Hebu sikiliza. Mimi ndo niko hivi. Wewe uko hivi.
Mi I Mm.
Basi sasa Yanga na Simba humu ndani leo.
Mm, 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 mm. Mm.
Kwa siku hizi mume wangu nikiwa nimelala unanichezea kama mchezo kwa kunipaka masizi, si ndio? Aya, ukaona na wewe jipake ili nisikushtukie, si ndio?
Mke wangu, hivi hujajiona vizuri?
Haya, kwani wewe ujioni?
Hebu tizama. Mm.
Huo mchezo umeanza lini humu ndani?
Simba Yanga.
Ni wewe unanifanyia au ni nini?
Nisikilize mke wangu. Hili litakuwa ni tatizo sasa. Sasa hii tabia nani kaianza?
Sasa kama ni tatizo, umeamka kunicheka, unanicheka, unajua issue.
Humu ndani nani kaianza? Tuko wawili. Wewe hujacheka.
Wewe si umenichekesha?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba nilipopauka hivi ndo nimekuchekesha?
Sasa wewe ujioni ulivyofanania kama katuni.
Acha masiala mke wangu. Acha masiala. Hii tabia imeanza lini ndani humu?
Haya.
Imeanza lini? Hebu nisikilize.
Sasa mume wangu, kama na wewe haujui na mimi sijui nini kinaendelea humu ndani, unahisi ni nini?
Nisikilize mke wangu. Hapa ndani kama ni maombi inabidi tupige maombi.
Eh?
Tayari.
Eh?
Tayari.
Aya. Test na kwako. Wow. Kama wanasaga.
Sasa mke wangu.
Eh?
Yaani usiseme hivyo wewe, mbona umekuwa kama nanili la pale kwa garage pale kwa wanachia.
Ko.
Sasa nisikilize mke wangu. Hapa inabidi tuangalie humu ndani kuna tatizo. Humu ndani kuna tatizo. Kama
Unajua nakuogopa.
mimi mwenyewe nakuogopa.
Hmm?
Mimi mwenyewe nakuogopa.
Au umeshakuwa mchukue. Usiende ndani wewe, toka nje. Toka nje. Siingie humo ndani leo. Toka.
Au amo. Eh?
Toka humo. Kama umeshaanza kujihusisha na misukule usiingie humo ndani. Nenda.
Sasa nenda mosilimo.
Nini? So unajua lililomo. Unajua lililomo wewe. Unalijua, twende.
Ngoja, ngoja, ona nisikilize. Tufanye.
Niambie kuna nini humu ndani.
Usilaumu mimi, nisikilize. Kwanza cha kwanza inabidi tukae.
Umeniambia elimu, niambie kuna nini humu ndani.
Sasa wewe umeniambia niingie humo ndani nitoke kuna nini?
Unapeleka msukule wangu. Jioni. Yaani hata sina jiangalia.
Imeenda.
Sikiliza wewe.
Niambie mke wangu.
Wazazi wangu walinionya mara nyingi usiolee gambo chini kijiji cha wachawi. Nikalazimisha kwa sababu nilikuwa nakupenda. Juzi tu amepita Janeti huyu bibi wa mtaa wenu huyu, kabadilisha nyama kwa maharage. Leo tena. Sasa na girigiriani sasa kaeka na viazi Ulaya nikaa chips, nikaa nini pilau sasa. Ah.
Mke wangu nisikilize. Hili tayari imeshakuwa tatizo. Juzi ilikuwa ni nyama kwa maharage. Mimi nimetoka kuemea nyama tunakula maharage. Sasa nikwambie, huyu Janet alikuwa ni gumzo wa huu mtaa. Leo kaanza na sisi. Ipo siku atatumaliza. Oh.
Uliwahi kumwahidi kumuoa labda?
Sasa mke wangu, nimuoe Janet, nikuache wewe kipenzi. Eh? Sasa nisikilize. Hilo tatizo mimi mwenyewe sio mzembe. Acha nitalifanyia kazi. Sawa?
Niletee maji ninao. Mke wangu, nitalifanyia kazi. Okay, niletee maji ninao. Niletee maji ninao.
Umeshachanganyikiwa. Maji si nilikupa haya hapa.
Karibuni ndani.
Ah, no. Hapana, humu ndani bwana hatuwezi kuingia. Hii nyumba ina giza sana.
Ni kweli anavyosema baba mchungaji, kama kuna wengine ndani unaweza ukawaita tu hapa tukaanza maombi.
Ndani yumo dada yangu, lakini amelala.
Aliyepumzika mwache apumzike, maana nguvu ya Mungu ni nguvu isiyo na mipaka. Kwa hiyo huko huko aliko maombi yatawafikia. Amina. Okay, basi nilikuwa nafikiri tusogee mahali hapa tuanze maombi eh? Okay. Basi tutaanzia hapa maombi, tuanze hapa, maana Mungu anasema yote yaliyo sirini yeye anaweza kuyafichua. Amina.
Amin.
Basi tutaanza maombi mahali hapa, maana Bwana anasema tumuombe lolote na yeye atalifanya, isipokuwa tukiamini na yeye anafanya makubwa. Amen.
Amin.
Basi tukamuite Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu nikuaminie, ewe uishie milele, uketie mahala pa juu palipoinuka. Tazama saa hii na wakati huu sasa, mtumishi wako Bwana, ninakuita mahali hapa, Mungu wa rehema, ukapate kujidhihirisha Bwana, maana wewe ukasema tukuite nawe utaitika. Nami ninahitaji majira haya sasa ukajidhihirishe mahali hapa, Mungu wa rehema. Tazama familia hii Bwana, ni mahali ambapo shetani ametengeneza makazi, nawe Bwana ukasema tuiangalie miili yetu, maana ni hekalu lako Mungu wa rehema, nawe ni Bwana ujibuye kwa moto. Ninakuita sasa Bwana ukajibu kwa moto mahali hapa. Jehova, ninakuita Jehova Rafa, ninakuita Jehova Nisi, ninakuita Yehova Shalomu, ukaachilie moto wako sasa. Malaika wa operation, malaika wa vita Mikaeli, ninakutanguliza sasa. Ardhi ni moto kwa mara ya kwanza, ni ya Roho Mtakatifu, ya nyumba kwa nyumba, paa kwa paa, mlango kwa mlango, malaika operation, malaika operation, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.